Baadhi ya wasomi nchini wamehimizwa serikali kuchukua juhudi makusudi kukikuza na kukitumia Kiswahili katika shughuli mbalimbali kwa kuwa lugha hiyo inajitosheleza kwa upana wake. Kuringe Mongi kutoka mkoani Dodoma anatuarifu zaidi.
Rai hiyo imetolewa kwenye Chuo Kikuu cha Dodoma mjini Dodoma kwenye kongamano la pili la Kiswahili na mhadhiri wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania Profesa Tigiti Sengo.
Tumefikia wakati tutumie Kiswahili kufundishia shule ya awali, ya msingi, ya upili, ya ualimu, diploma hizo mpaka vyuo vikuu, digrii zote. Tunaweza na uwezekano huo upo, lakini tuheshimiane.
Msomi huyo ametaka Wizara ya Elimu kuchukua nafasi yake kukisimamia Kiswahili ili kitumike katika ngazi zote, huku mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma Bi Ruti Patrick akitaka matumizi mapana ya lugha hiyo.
Wizara lazima ichukue nafasi yake kulea elimu kuanzia elimu ya awali mpaka elimu ya PhD kwa Kiswahili, kwa sababu Ulaya na Marekani wanaotumia Kiingereza ni Waingereza, Wamarekani, wa Canada, New Zealand na Australia. Nchi nyingine zote wanatumia lugha zao.
Kiswahili kiweze kudumishwa kuanzia kwenye vyombo vya habari katika sekta nzima ya elimu, ambapo kwa kutumia nyanza ya elimu Kiswahili kitaweza kukua. Kwa sababu
Kwa upande wake, mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM Bi Stella Faustin amesema imewabidi kuitisha kongamano hilo baada ya kuona fasihi ya Kiswahili ikiyumba kinyume na ilivyokuwa hapo awali.
Hili na lengo kuu kwa ajili ya kongamano hili ni kuangalia mustakabali wa fasihi ya Kiswahili. Hii ni kwa sababu kutokana na hili wimbi la utandawazi sasa hivi fasihi ya Kiswahili imeonekana kama ikilegalega, inakumbwa na nguvu mbalimbali ambazo zinaifanya isiweze kusimama katika mstari ulionyoka kama ilivyokuwa mwanzo.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.